Ndugu wanataaluma, hata hivyo, changamoto ya upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya bado inaendelea kujitokeza licha ya serikali kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuongeza bajeti ya dawa kwa vituo vya kutolea huduma za afya. Hii inasababisha malalamiko ya wananchi kwa kukosa dawa yanayoonyesha bado wataalamu wa famasi hatujafanya vizuri katika kuisaidia serikali kutatua changamoto za kiafya. Hivyo ni muhimu kutumia kikao hiki kuweka mikakati katika kutatua changamoto zote za upatikanaji wa dawa, ikiwa ni pamoja na usimamizi usioridhisha wa mnyororo wa ugavi wa bidhaa za dawa za afya kuanzia hatua ya uagizaji, upokeaji, utunzaji na utoaji wa bidhaa hizo kwa wagonjwa. Mafanikio ya utatuzi wa changamoto hizi utafanya uwepo wetu uwe na manufaa kwa ajili ya jamii tunayoitumikia. Ndugu wanataaluma, nafahamu kuwa baadhi yenu ni makatibu wa kamati zetu za dawa na tiba katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Nitoe rai kuzitumia kamati hizi kutatua changamoto za upatikanaji wa dawa na bidhaa nyingine za afya katika maeneo yetu, katika maeneo yenu ya kazi, na kuhakikisha kamati zinafanya kazi kwa uwazi na uwajibikaji kwa kuzingatia miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali. Aidha, hakikisheni kuwa dawa zinatolewa kwa cheti cha dawa prescription kulingana na mwongozo wa matibabu wa nchi na orodha ya taifa ya dawa muhimu. Ndugu wanataaluma, dawa ni hitaji muhimu sana kwa binadamu, maana ni swala la uhai wa mtu. Lakini dawa ni sumu isipotumika kwa usahihi. Ni waasa wa famasia wa kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini kusimamia matumizi ya dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Usimamizi sahihi utasaidia kuzuia madhara yatokanayo na matumizi yasiyo sahihi ya dawa, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa nguvu kwa usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Ni jukumu lenu sasa wataalamu wa kada ya famasi kuchukua hatua na kuwa vinara katika mapambano dhidi ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Zingatieni utoaji wa dawa hizo kwa kufuata sheria, taratibu na miongozo iliyowekwa.
Tuko salama, tunaendelea vizuri na tunafurahi kwamba tunakutana na kada hii. Tunafahamu tuko kwenye mapambano ya uboreshaji wa huduma zetu za afya, lakini maboresho haya namna yoyote ile yanaishia kwenye utoaji wa huduma zote za dawa, vitendanishi na vitu vinavyofanana hivi. Mgonjwa popote pale anapoenda akikosa huduma hiyo ya mwisho ambayo ni muhimu, huduma zingine zote zile anasahau kwamba amepatiwa. Anasahau kwamba kuna mtu wa reception amemuona, amemsajili, anasahau kwamba kuna clinician amemuona, anasahau kuna nesi alimhudumia. Kwa hiyo malalamiko mengi yamekuwa yakitokea kwamba labda kitu hiki na hiki hakipo. Na hiyo kwa sababu jukumu hili liko kwenye professional, tunaamini kwamba mambo yanaenda vizuri.
Naitwa Davans Leonard, ni mfamasia wa hospitali rufaa ya Kanda Mbeya. Nimekuja kushiriki kwenye huu mkutano wa wataalamu wa dawa wa Nyanda za Juu Kusini kama maelekezo yaliyotolewa na viongozi wetu wa Chama cha Famasia Tanzania kwamba sisi ni nguzo muhimu kama kauli mbiu inavyosema katika upatikanaji wa dawa nchini. Katika mkutano wa leo wafamasia wamejitokeza. Kwa mimi nitoe wito kwamba hii ni eneo muhimu la kuzungumzia mambo yanayotuhusu sisi. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akasimama akasema kwa niaba yetu. Tusiposimama wenyewe tukasema. Kila siku wizara imekuwa ikizungumza namna ambavyo dawa na vifaa tiba vinatakiwa kupatikana katika maeneo yetu ya kazi, na msimamizi mkuu wa kazi hiyo si mtu mwingine bali ni mfamasia. Kwa hiyo nami niungane na viongozi wangu wa kitaifa kutoa wito kwa wafamasia na wataalamu wengine wa dawa popote pale walipo nchini, inapoitishwa mikutano kama hii wajitokeze kwa wingi. Huu ni mkutano wetu wa kwanza kwa Nyanda za Juu Kusini toka tumepata uongozi mpya wa Chama cha Famasia Tanzania.
Naitwa Rabson Mahenge, ni mfamasia, ninatoka mkoa wa Njombe. Hiki ni kikao chetu cha kwanza kwa Nyanda za Juu Kusini, ambacho ni wapongeze pia kamati kwa kufanya hiki kikao ili tuje kujadili masuala muhimu kwa ajili ya taaluma yetu. Kama ilivyoainishwa kwenye nani ya kikao hiki kwamba upatikanaji wa dawa bora unahitaji uwepo wa mfamasia. Na ili dawa bora ziwepo lazima mfamasia aweze kuwepo kwa ajili ya upatikanaji wa dawa bora. Waliohudhuria Ni watu muhimu sana kwenye mchango mkubwa wa taaluma hii pamoja na upatikanaji wa dawa kwenye maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi. Kwa hiyo naamini tutaenda kujadili kitu ambacho kitaenda kuboresha pale ambapo panaweza pakawa na changamoto au pale ambapo tunahitaji kuboresha zaidi kutokana na ufanyaji kazi wa sasa hivi uliopo.